This is Simba, bro.
Relax, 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 relax.
This is Simba.
Ah.
The only club in Africa. I can speak and I can say this is the only club in Africa that knows how to play in and out games. This is how I can play. Simba ndio inafundisha namna ya kucheza na Waarabu. Wale ambao kucheza mbinu zao zote, sisi ndio tunafundisha namna ya kucheza. Walikuja na mbinu zao kuanzia dakika ya kwanza, walijitahidi kujiangusha, kufanya kila walichokiweza, wakafunga goli la kwanza. Lakini sisi Simba ndio tunawafundisha namna ya kucheza michezo ya CAF.
Ila wakasema mmekutana na kibonde siku ya leo.
Sio kibonde, sio kibonde. Angalia walikotoka, angalia nchi walikotoka na roho ya klabu yao. Walijua watakuja kufanya wanachokifanya kama Waarabu ili watuweze, lakini Simba wanafundisha. Simba ni somo, wanafundisha namna ya kushinda michuano hii ya CAF.
Hisia zako zilikuwaje baada mpaka dakika za jioni mechi bado 1-1?
Kusema ukweli, hisia zilikuwa chini sana, lakini Simba inatufundisha hata mkiwa down, hata mkiwa chini, Simba inakuambia unatakiwa ufanyeje, na hivyo ndivyo Simba walivyofanya mpaka dakika ya mwisho.
Kwa hiyo Simba ni chuo cha mpira, kwa hiyo kuna haja na nyinyi mkienda kuwafundisha wenzako.
Simba kama alivyosema Bernard Morrison, Simba ni chuo cha sport cha Afrika. Kwa hiyo kama mtu anataka kujifunza mpira aje Simba ajifunze, akafanya anachotaka kufanya.
Kwa hiyo kuna haja Yanga nao waje kwenu kujifunza.
Yanga wanatakiwa wajifunze, waache ubabe, waache kujifanya wanajua, wanatakiwa waje wajifunze taratibu kama ambavyo tumejifunza sisi.
Na moja sasa kwa mashabiki wa Yanga kutokana na hali waliokuwa nayo siku hizi.
Mashabiki wa Yanga wawe wapole, wajifunze. Sisi ni wavumilivu, tunavumilia, tunakuwa wapole, tunaangalia wachezaji wanafanya nini. Wachezaji wameshafundishwa. Sisi mashabiki ni kuhamasisha, tunahamasisha wachezaji wanafanya wanachotakiwa kufanya, na hivyo ndivyo walivyofanya. Waarabu wanajua na wanaogopa, walitaka kuleta ujanja wao, lakini tumewatuliza, tumewapa security. Jana security tulitoa hapa, tumewapa security hata wenyewe hawaja hata ukucha, wamekuwa salama, watafika salama, tunawasindikiza wawe salama. Yanga, washabiki wa Yanga wajifunze kutoka kwetu.
Ila kwenye swala la kujaza uwanja sasa imekuwa kama tofauti wana Simba.
Sana kujaza ujanja uwanja. Hii ni klabu ndogo na majukumu mengi ya kufanya. Nataka tuwafundishe wana Yanga katika level zote, hata wakiwa wachache wanatakiwa wajue wanatakiwa kufanyaje. Tulikuwa wachache, lakini umeona mziki wetu, umeona
Shukrani sana.
umeona mziki wetu, huo ndio mziki tunataka.
Umeuona. Bye Ubena.